Ya leo unajua si kawaida tuamke tuko hivi. Kuna wenye wako hospitali hata wanatamani tu watembee, lakini hawana uwezo. So si tuko na sababu ya kumrudishia Mungu shukrani na kumwambia asanti, hata kama hakuna kitu unatoa, lakini unaambia Mungu asanti kwa siku ya leo, amekuamsha. Hata kama hujakunywa chai, tumekunywa chai hapa, na hiyo tunamrudishia Mungu shukrani. Kwa majina naitwa Sara, nimekuja siku ya leo na I feel really blessed today. Namshukuru Mungu kabisa.
Amen.
Nimekuja na mama yangu, please inua mkono, na babangu yuko pale.
Oh, asante.
Ameniambia leo twende tushiriki pamoja na kanisa naenda, nikamwambia ni sawa. Ningekuja last Sunday lakini sikumake, kuna mahali nilikuwa nimeenda. But nikamwambia leo tutaenda pamoja. Juu Mungu ni mmoja, hata uende wapi uende wapi bado ni ule ule. So mimi nashukuru Mungu na tutashiriki pamoja. Nawapenda nyinyi wote juu hii kanisa iko sawa sana.
Amen.
Na pasta pia nakushukuru.
Asante, asante.
Umenipea mambo yenye hata sikuwahi sikia, but I'm really blessed today.
Amen.
Thank you.
Na kwa hiyo tu usiende church ingine, kujanga tu kwa hii church.
Tutakuja hapa kabisa.
Usiende church ingine. Hata
Pia tutaleta wengine na tutakuwa wengi, hata mpaka wengine waende na huko nje, but tutakuwa sawa.
Kuja tu hii church, hata wedding utafanyia tu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kanisa kwa jumla na msalimu katika jina la Yesu. Jambo.
Hatujambo.
Jambo tena.
Amen.
Hakika kweli mimi nilipoingia hii mlango niliingia na shida nyingi. Lakini vile pastor amehubiri nimesikia mwili yangu imekuwa at least. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa tu kweli nikihangaikia huko nje. Nikahangaika kabisa, nikakuwa na shida. Sasa wenye walinipata kwa hiyo shida nitakata tu kwa ufupi sababu ni story mrefu. Ni Pastor Ruben na mama
Pastor Ruben Simiyu, sio Ruben Wekesa.
Pastor Ruben Simiyu na mama Haleluya na bibi ya pastor ndio wamenishika mkono wakanirokota mahali nilikuwa nimeingia kwa shimo. Wakaniambia, dada, kuja tuende mahali huko na huko misiko zako zitapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitia hata nilitoka mahali mbali, ile sitaweka ushuhuda kwa unini kwa mambo marefu. Nimetoka mbali nikakuja kuanguka huko Kitale, na nilikuja na nguo yenye nilikuwa naye kwa nyumba yenye niliingia. Niliingia hiyo nyumba pita hata shilingi 5, lakini landlord alinikubali tu. Nikaingia kwa hiyo nyumba. Vile niliingia akanipea mtungi, akanipea mpaka hata kitu, yani akanipea mtungi, akanipea kikombe, akanipea sahani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanzia hapo maisha. Vile nimeishi hapo maisha, mama mwingine nikakuwa na shida. Mama mwingine akaniambia, kuja unifanyie kazi, nitakuwa nikikulipa shilingi 1500. Nikaenda nikaanza kufanyia huyo mama kazi. Kwa mwili mdhaifu, kwa sababu anatumia kuni, hata kupata kuni ni shida. Macho yangu iko na shida, nikashindwa. Na huyo mama sasa vile nilikuwa nimeingia kwa hiyo nyumba, sina vile naweza kulala hata kukula. Alikuwa amenikabidhi malazi kidogo. Wakati hiyo kazi ilinishinda, huyo mama akakuja akaninyang'anya. Jameni, mniweke kwa maombi, mimi ninapitia shida ile hata haiwezi kutoshea miaka yangu hii yenye niko. Mpaka hata nilikuwa nimefika mahali nimesema heri, kwa sababu mimi watoto wangu hakuna mwenye anafanya kazi. Hata vile nasema saa hii wengine wamefungiwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama Haleluya na pastor wakakuja wakanitia moyo kabisa. Wanashinda wanaomba kwa nyumba yangu. Wananiambia mama jitie, na bibi ya pastor wote. Wanashindanga wananiombea, wananipea moyo. Lakini nilikuwa nimefika mahali nimesema mimi mama kama mimi niishi kwa landi, sina mbele sina nyuma. Watoto wenye wangenisaidia hawana kazi. Hata mwingine alikuwa ameshikwa juzi, nini anafanya kazi ya ni mdriver. Sasa alikuwa amepewa skoti, hata hana kazi vizuri. Alikuwa amepewa skoti apeleke mara moja ndio apate cha kukula mkate wa kila siku.
Akakanyaka swara huko Kitengela. Vile alikanyaka swara aliwekwa ndani. Mwenye gari alikuja akabeba gari yake. Kondakta akakuja akatolewa, mtoto wangu akabaki ndani. Ameishi huko miezi 4. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nitakatisha tu. Lakini nilikuwa nikuje hapa kutoka kitambo. Mama mwingine akaniambia usiende hiyo kanisa.
Wanasemanga.
Usiende hiyo kanisa. Sasa sikuwa najua huyu mama anasaidiwa. Na anasaidiwa na bishop mwenye ananiambia usiende kwa hiyo kanisa. Anasaidiwa hapa. Sasa wakati niliwaona wametoka huko na mauniform, wakati niliona wametoka huko na mauniform ndio nikajiuliza, mtu akaniambia si ule bishop ni ndio wanaendanga kwake. Sasa kuanzia leo naenda kuambia huyo bishop wa Luminati huyo ndio naenda kushiriki na yeye, hata mimi nikuwe Luminati, maisha yangu ibadilike. Nimealeta huyu msichana yangu.
Maadhe nakubariki na hii.
Amen.
Bishop, allow us to pray for her concerning her health condition. Mama, tupige tu magoti uface huku tukuombee, then naomba wachungaji muje muombee. Pastor Ruben Simiyu, njoo muombee.
Hata macho haioni. Macho yangu haioni vizuri.
Naomba wazee wakuombee. Piga kuja huku Pastor, usimame kwa madhabahu. Face huku. Hawa wazee wakuombee. Hiyo mikosi iende isibaki kwa maisha yako tena. Muombee mchungaji. Ataongea baadaye, ataongea, wakuombee kwanza.
Ataongea yeye, wewe hata wakuombea yako.
Bwana wa majeshi, nimeleta mama huyu mbele yako Jehova. Umekuwa dhahabu hapa kijijini. Umeshika na siku ya leo. Umemhudumia baba wetu.
Oh Baba,
Umemleta mahali unapopatikana.
Baba,
Mahali unahudumia wasiojiweza.
ni wewe Yesu, Yesu,
Mahali unahudumia wajane. Baba, namuweka mkononi mwako. Haja ya moyo wake, furaha ya moyo wake, kimbilio lake Jehova.
Yesu, Baba, umupe Yesu, Baba, leta Bwana, mguse Yesu, Yesu, mikono Baba, Yesu, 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 mhudumie Yesu, Yesu, Baba, ulimwinue, Baba, Yesu, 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 Baba, ondoa, Yesu, utatenda, Yesu, Baba, Baba, ondoa,
Ameleta hapa Baba, ameleta kwa nyumba yako, ameleta kwa mikono ya wapendwa wako, wateule wako Jehova, amewekwa kwa mikono wa bisho baba yangu, kwa neema yake na upendo ambao alikuwa nayo na huruma aliyo nayo, Baba atamhudumia. Tutakushukuru, tutakuinua Jehova, kwa neno kubadilisha hali yake Baba, atakutukuza, atakuabudu milele, kwa maana wewe ni Mungu. Amenena mengi yaliyo machafu, yaliyooza, lakini Baba, hayo yote sio kitu, najua wewe unaishi. Acha jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Vitabu na vikwazo, vitabu na visingiti, na vikataa katika jina la Yesu. Naomba nikijua utatenda, na ni katika jina la Yehova.
tenda. Amen.
Unaweza kaa umalizie.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Derrick, naitwa Derrick Ondeko kwa mamangu. Leo ndio siku yangu ya kwanza kufika hapa na hakuna mengi yenye naweza waambia, lakini mimi chenye mamangu amepitia mimi siwezi furahi kuona, na hakuna mtu wa familia yetu mwenye sahii tunaweza sema amebarikiwa, lakini mimi mamangu penye yako hapo, the moment nilikanyaga mguu pale nilijua baraka zangu ziko hapo na nitakuja nitatoa mamangu penye yako. Ni hayo tu, na naomba mniombee niendelee kushiriki na nyinyi, mtabarikiwa.
Huyu dada si mgeni lakini ana ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Najua kwa majina mnanijua, naitwa Stella Wambui, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi nilishiriki, kuna wakati labda mnanijua, nilikuwa na mtoto mgonjwa
Yuko.
ako,
Kama. Madhe ongea tu.
lakini namshukuru Mungu mahali Mungu amenitoa. Haikukuwa kawaida, iligharimu mkono wa Mungu. Tulipokutana na mama yetu, Mama Haleluya, na mtoto akakuwa mdhaifu, na wakati hiyo nilikuwa kuna season nyingine tulitoka nyumbani tukakuwa tuko kwa nyumba na ile nyumba tukafungiwa. Tulipofungiwa Kweli tulipitia hali ngumu, mwezi mmoja, miezi mbili kwa kawaida kwa wenyewe, lakini Mungu alitenda. Licha ya hayo mambo yote, tuliona Mungu akitutendea. Landlord alikuwa ameniambia niende penye ninajua, na wakati tulipompelekea barua hakuchukua hiyo barua, alisema hakuna pesa. Nami nikamwambia niko na Mungu. Nikaendelea na maombi, nikachukua barua nikaenda Eldoret. After Eldoret kesi yangu ikasikiliwa Nairobi. Wakati huu vile tunaongea hivi, alinirudishia vitu zangu zote na akakuwa ananipembeleza akiniambia nimwambie atanilipa pesa ngapi, tusirudi kotini, tusiende naye tarehe 16 Januari. Na nikaita Mama Haleluya, akakuwa anasema ako ready kugharamika chochote ninahitaji, hata kama ni pesa, hata kama ni. Nikamwambia sitaki, ulisema uko na pesa, ninataka twende mbele. Sikusema uko na pesa, mimi nikakwambia niko na Yesu, ukasema uko na pesa. Nikakwambia tutaenda kotini ndio useme yako. Namshukuru Mungu kwa hayo, ni kwa sababu saizi niko kwangu, niko na watoto wangu, vitu zote zilirudi bila kulipa hata shilingi.
Msichana ndio huyo alipona.
Msichana ndio huyu, ako mzima, amepona. Tunamshukuru Mungu na sifa zimrudie Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Mama Saruti senda khuyeta.
Sawa. Mimi nimeokoka. Jua ni Yesu Bwana ndani ya maisha yangu. Mambo yenye imeongelewa hapa, hakika mimi nina raha, nina raha, nina raha, nimeshabarikiwa tangu mwaka jana. Huyu bishop tumesimama na yeye.
Amina.
Huyu bishop amenitendea vitu vizuri. Mwaka jana nilipewa blanketi, nikapewa nini, mattress nini, na huyo mzungu. Kama wewe hujawahi kusako huyo mzungu kwa nyumba yako, sauti yako huyo kwangu. Huyo wanajua hali yangu yote.
Amen.
Mimi napenda tena, nashukuru Bishop. Endelea na hiyo moyo baba yangu.
Amen.
Usirudi nyuma tena.
Amina.
Juzi juzi ilikuwa siku gani? Nilikuja hapa nikatoako tu maneno kidogo tu kwa yeye. Nyumba yangu ilikuwa imezama imeanguka. Hakika wameunda nyumba mai, ukiingia kwangu. Nina furaha. Haleluya. Hakuna kitu uimbie kwa kidogo mama. Utuimbie. Ubarikiwe mama. Ulifanya Bishop yenyewe wanasema ati oh, ayo Bishop khane bali nani dini yewe khane sina. Abandu babolakho papa.
Wale wanaosema
Barera munani banende ati yabwe banya bakhwanje.
ati hao ati wenye kusema ndio walamanati.
Babene.
Ndio wenyewe. Si ndio hiyo? Wenyewe.
Babene nibo baenja khurebe.
Wenyewe ndio walamanati, sio bishop.
Baenja bati oh, khwicha khulila
Wanajaribu kututoa lakini wameshindwa.
Wacha tuimbe, saa imeenda.
babene.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ameinuliwa. Ametukumbuka. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametubariki. Ametubariki. Ametenda mema. Ametuinua. Ametuhifadhi. Ametenda mema. Ametenda mema. Haleluya. Haleluya. Wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu wakufe. Waende. Nalulila Bishop sina kabele satala bele nakholakho likoloba ali akasikha sengewe mkubwa.
Asante, tutaendelea kusherehekea baada ya ibada. Amen. Karibu ndugu. Amen. Kuna mgeni mwingine? Imetosha, imetosha. Asante.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.